Kisiri siri. Kisiri siri. Akesa mfahamishe ukusemena vita wavi?
Hivyo mzee unajiheshimu kweli wewe? Ujue mzee usijifanye mharibifu wa watoto wa watu. Mimi nakujua vizuri na wake zako nawajua kama vilivyo. Wewe mzee si una wake wawili wewe? Sasa mimi ninachokwambia nitakuharibia kwa wake zako.
Asitendeja hivyo.
Wewe unafanya nini hapa na mdogo wangu?
Mimi mwambie tu anielekeze hapo kwa mzee, Kwa mzee Haji.
Mimi muda wote nipo hapa nakusikiliza tu maneno yako. Sasa wewe kama umezoea kuharibu watoto wa watu, sio mdogo wangu. Mimi ninachokwambia sasa nitakachokufanyia wewe. Mimi nakuharibia kwa wake zako wote wawili wale, alafu nakupeleka polisi.
Hoja ngoja ga kwanza.
Ningoje kitu gani?
Yano mambo yanakwisa.
Wewe na wewe hapa unafanya nini? Apotea haraka.
Mimi na deza yana chakwa yamekwisa Msimbazi huo.
Yaani ndio umeona umenipa fine.
Sasa wewe kwa chaka kutendejaje Msimbazi vya huo? Huo Msimbazi mie tena zino
Wewe bwana unataka kurudi polisi. Kamata pesa yako, mimi nakupeleka polisi. Ongoza njia.
basi cha kuongeza Zino pesa oko na hip hop pesa madafu, zino pesa za madafu tu. Usikile.
Wewe unafanya sifanye kama wajui.
Njo nakuka wewe, zino wako na watu wa hip hop pesa madafu, Msimbazi hiyo. Kusiki bwana. Yaani mambo njo ame njo njikaka muvyo hapo.
Kwa nini ndo fine?
Hamna yote njo pesa njo hizo zote. Siku nyingine tukakona ncha kutendea mipango sawa tu.
Sasa nikukute tena na mdogo wangu. Mimi nitatembea na wake zako hapa.
Au usitendeja hivyo.
Potea hapa usinzima.
Sawa bwana. Msimbazi njo ile imekwaga. Simu inakuita. Halo.
Halo, upo wapi?
Nyiwa njiani nakuja.
Njia ya hela au samaki umewapata?
Wao samaki mmevata Mmevata nakuletea sasa vino.
Watasi lakini.
Au sina wasiwasi wewe. Mmevata samaki wa tasi mmevata.
Kuja saa ngapi?
Nakuja sasa vino.
Usisahau na viungo vyake, nishakwambia.
Wewe nitakuletea kila kitu mie, nitakuletea viungo, vidimdimu, akona wazungu all spice nitakuletea.
Na giligilani usisahau.
Haya. Ansisahau giligilani. Agirigilani sichasahau mpaka mdalasini pia sichasahau. Nchavita valya dukani kwa Hamduni.
Usichelewe.
Haya. Msimbazi imepotea na maji. Simu njoja zino. Avano ichabidi nkakope tu, sina ujanja tena. Hey.
Mayugwa kakangu, ina maana mimi nakuita tokea muda huo huko, kwani umeshindwa kuniitikia?
Kwani hewe hasa hebu kachoea jaji?
Mayugwa, sikiliza kakaangu.
Wewe hivyo unavyofanya sio kitu kizuri. Unawalisha wake zako haramu. Na wewe ukijiangalia mtu mzima ushakuwa.
Ngoja usinitishe. Memvijua tu leo pointi ya vano kwamba yule Neema uko na mie tena ya natia mistari cross mpira wa vano nataka sasa nifunge go. Wewe kunaleta maneno yako ya ufyoko fyoko. Bwana mkubwa, sikiliza. Kila mtu awe kwa urefu wa kamba yake. Mambo ya kufuatiliana ukaleta maelezo mengi, mawaiza mengi kwamba kuna lisha wake zako haramu, kwamba kwa uache mambo sijui ya uzinzi. We kama huviji kutongoza, kila mtu awe kwa urefu wa kamba yake. Mi habari zangu zisi, usinite tena.
Wewe endelea hivyo hivyo tu, lakini mimi ndio nishakwambia ukweli.
Ah, Bwana Hamdun.
Yaani nakwambia vipi, leo sina cha Hamduni wala cha nani. Nataka deni langu la nyuma. Sijui unanifahamu mzee eh?
Sasa deni lako hivyo ya Abduni. Iliyo deni lako la nyuma mimi nilijua Bwana Hamduni. Na leo njo kwanza tarehe 15. Wewe subiri ifike tarehe 30 mambo yote yachawaoda.
Unanifahamu eh?
Alaikum salam.
Vipi hali? Hebu nige sabuni ile ya shilingi 1000 hapo.
Ina maana we huna kona watu vana.
Wewe mzee bwana una madeni. Hebu mlipe mwenyewe madeni yake kwanza hebu. Alafu
Me hata kama na madeni yangu we hayakuhusu.
basi ndo mlipe mwenye duka hapo.
Hamna adabu vijana wa siku zino.
Mlipe.
Mnakuja tu mkakuta watu baada ya kutoa foleni kwa jitenda wende kuna haraka kwa sababu hiyo vishilingi 2000 vyako. Vichakwisa tu hivyo. Yule kijana kwa kupita tu mimi kijana wa vava.
Mimi kijana wako mimi baba. Nakwambia vipi, kama mkopo adui basi hii adui wa Kihindi. Umenifahamu eh?